Nende. Ndio maana nasema enendeni. Sasa anasema mkawafundishe mataifa yote kuwa wanafunzi, kuwafundisha mataifa yote. Tanzania ni taifa, Uganda ni taifa, Kenya ni taifa. Ukiangalia mkawafundishe, anasema mkawafundishe mataifa yote, anaongea uwingi, maana yake dunia nzima wakafundishwa. Sasa maana yake hao sio wanafunzi, anaozungumza nao ni wanafunzi, lakini anaotaka wawaendee sio wanafunzi. Haleluya, haleluya. Ninyi katika hali ya kawaida mnajua tabia ya wanafunzi. Hebu tuangalie tabia ya wanafunzi. Mtu ambaye sio mwanafunzi, wenzake ni wanafunzi, yeye hajaenda shule, sio mwanafunzi. Usumbufu walionao ni wasumbufu sana. Maana yake hawazijui tabia za wanafunzi, hawajafundishwa, hawaelewi chochote, wana mfumo wa kidunia tu. Sasa huyu amekaa na wanafunzi wake Yesu, na Yesu ni Mungu mwenyewe, anasema enendeni mkawafundishe mataifa yote kuwa wanafunzi. Utaendaje wewe ambaye huna kozi, huna mfumo, huna utaratibu wa kuwafanya hao wasio wanafunzi wawe wanafunzi? Utakwendaje? Aliwadhibitisha, aliwajua kwa kina kwamba hawa wanaweza kuiweza hii kazi. Maana kumtoa mwanafunzi aliye mitaani, yani raia aliye mitaani awe mwanafunzi, kumtoa humo umfanye mwanafunzi, kwanza kumtoa tu ni gharama, ni wasumbufu. Kwa hiyo inatakiwa wewe mwenyewe uwe umejipanga sawa sawa. Kwa hiyo anasema sisi ndio tunaotumwa na Yesu kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni sisi. Mkutano huu unapofanyika namna hii, maana yake tunawafanya wasiomjua Yesu Kristo wamjue, wawe wanafunzi wake. Wewe ni mwanafunzi tayari, unatakiwa ujipange, ukae sawa sawa ili kumsogeza kuwa mwanafunzi, uwe umejipanga, maana kuna usumbufu. Mtu aliye uraiani, mtu asiyemjua Yesu, sawa sawa na samaki ambaye yuko baharini na wewe unaenda kuopoa. Uwe umejipanga sawa sawa na vitu vya kumfulia. Na wengine kama unafua kwa mikono, basi wana vitu fulani wakiinua namna hii vinaweza vikakuchoma, na wewe ujipange vizuri kwenye mikono yako. Lakini unataka kumkamata, ukimkamata ukamtoa nje, ndipo uanze kutoa vilivyomo. Wakati mwingine unaweza ukashangaa hata damu zinatoka, lakini utapona kwa jina la Yesu, na Mungu atakupa zawadi yako kwa sababu umemtoa samaki alimokuwa amekuja mahali anapotakiwa kuwepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema mkawafundishe yote niliyowaamuru. Huyo mwanafunzi akitolewa hapo anatakiwa kufundishwa. Ni ajabu sana kwamba wakati mwingine tunaweza tukafanya mikutano ya namna hii, tukagharimia mikutano ya namna hii, wanafunzi wakaja afu wakaondoka walikokuwa. Sababu gani? Hatujawafundisha. Ukiwafundisha uwe na fundisho. Haleluya kanisa. Mimi ninaamini kabisa Mungu ana kusudi na mkutano huu, na kwa sababu ana kusudi, wewe kama mwanafunzi wa Yesu, huko unakokwenda, kokote unakokuwa, hebu wasogeze watu mbalimbali waje kwenye mkutano huu wapate kitu, lakini wape neno vyovyote vile ambavyo Mungu anakujalia, wape neno, neno ulilonalo wape, wasogeze waje. Haijalishi wanakukejeli, haijalishi wanakuonaje, lakini wape ulichonacho.
Kama hatakuja, lakini si amesikia unachompa. Nawapenda sana Wanyakyusa wa Kyela, si kwamba wengine siwapendi. Wana kauli moja. Kama wewe ni mtu mbaya katika mambo fulani fulani, atakwambia tu, anakwambia uwe ulimbivi fijo. Ukisema nini na nini ukaanza kulalamika, poka pilikale, basi anaenda zake. Lakini kama kweli ni mbaya, wewe utaanza kujirekebisha kwamba kumbe wanatambua ubaya wangu. Wewe toa neno kwa hao watu, wape kweli ya Mungu, wasogee.
Amen.
Ndugu zangu, anapotuma Yesu kwamba enendeni, anajua na nyakati hizi tunaishi ni nyakati za mwisho, na kama ni nyakati za mwisho, Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe anataka, anaposema mataifa yote, hataki hata mtu mmoja apotee.
Mm.
Wote, haijalishi amevaaje, usiogope kwamba nisimwambie neno la Mungu. Wengine wana mivao ya aina mbalimbali, utashangaa amevalia hapa, amevalia na huku, hapa pote pako wazi. Usiseme huyo sio, mpe neno la Mungu, mpe.
Amen.
Naye anatakiwa kwa ana matusi, ana lugha mbaya.
Amen.
Mungu akupe hekima. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, msogeze naye. Unasema ni mchawi, ni mshirikina.
Amen.
Naye ni wa Yesu, msogeze.
Ndio. Amen. Amen.
Mwisho anawapa habari zake. Ukisoma pale mwishoni pale anasemaje? Anasema hivi, natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Mm.
Alijua kuna wanafunzi wengine ni waoga.
Mm.
Waoga, anafikiri niko peke yangu ni muoga. Anawapa tahadhari mapema, jamani msiogope, niko pamoja nanyi.
Amen.
Ndio maana wengine wanaweza akasema Yesu pengine sasa hivi alishaondoka. Wewe uliye na cha Yesu ndani unajua Yesu yupo. Alipokuwa anazungumza na hao wanafunzi hawakuwa wanamuona Mungu.
Amen.
Anasema mkawabatize kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anasema Mwana ni wewe tunakuona. Sasa huyu Baba yuko wapi? Huyu Roho Mtakatifu yuko wapi? Alikuwa anazungumza vitu ambavyo anataka wale wajue ya kwamba wanakokwenda huko, wanapowafundisha wengine wajue ya kwamba tukizungumza Mungu Mwana ambaye ni Yesu mwenyewe ni Mungu mwenyewe, anawapa utatu. Roho Mtakatifu, hata sasa tunaye Mungu. Usikubali kukaa hivi hivi bila kuhisi ndani yako, kusikia ndani yako nina Roho wa Mungu ndiye anayetakiwa atuongoze katika nyakati hizi na siku za hatari. Kumezuka mambo mengi, bila Roho Mtakatifu utasema hiki ni kizuri sana, utakikimbilia, kumbe unakimbilia uadui. Kwa hiyo hakikisha unayekwenda kumfundisha umejithibitisha mwenyewe, una uhakika mwenyewe. Ndio maana akasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na Yesu ambaye yuko ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Usiogope, kuna mengi huko duniani. Usiogope, usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Na katika mkutano huu Mungu yu pamoja nasi. Usiogope chochote kitakachotokea hapa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye ni upande wa serikali ametueleza hapa, ametuhakikishia hapa. Unaogopa nini? Usiogope, sema yale yapasayo kusema, alimradi umeyadhibitisha kwamba haya yatoka kwa Bwana. Naamini kabisa na Mungu amemwandaa mtumishi wake kwa ajili ya kazi hii. Mtumishi hayuko peke yake, ni pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba wote tusimame. Omba kimoyomoyo, inua mikono yako ukiombea kwa ajili ya kazi itakayokuwepo mahali hapa kwa siku hizi 5. Mungu anakutazama wewe, Mungu anakuangalia wewe. Ombea, ombea atakayesimama kwa siku zote hizo, ombea wanaoratibisha, ombea katika maeneo yote watakaookoka, isiwe hasara, waje kama wewe unavyokuja hapa. Vile Roho wa Mungu anakusukuma, ukiona tu ishara ya kwamba naonyesha tulia, unakwenda kutulia. Omba Maombi ya bidii, nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme Mungu uliye hai, wewe unayeishi milele, uliyekuwepo Mungu ambaye uko na utazidi kuweko, Mungu uliye hai, twaja mbele zako. Ni wewe uliyetuleta mahali hapa, ni wewe ambaye Bwana umepatenga rasmi kwa kazi rasmi mahali hapa. Bwana, na pakabidhi mikononi mwako na makutano haya yote, na kabisa mikononi mwako, na kila kazi itakayoendelea ikaendelee chini ya mkono wako ulio hodari, ukaonekane wewe, ukadhihirike wewe, ukadhibitike wewe, ukaokoe, ukaponye, ukahuishe kuwa namna mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikosi kusimama kinyume na kila roho za ukinzani, mapepo, majini, vinyamkela, roho za uchawi na ushirikina, nazipiga kwa moto, nazipiga kwa moto, na haribu, naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu ukapata kufunika mahali hapa kwa jinsi ya pekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kushukuru na kuamini ya kwamba Mungu umetenda na imekuwa. Wote tuseme amen.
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 Amen. Ninafungua mkutano huu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.